Leo tarehe 18 Januari ya mwaka 2023, kampuni ya Uber imetangaza rasmi kuanza tena kutoa huduma zake nchini Tanzania. Na hii ni baada ya kusitisha huduma mapema Aprili mwaka uliopita. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, meneja wa Uber kanda ya Afrika Mashariki Bwana Imran Manji amesema kampuni ya Uber ina furaha kubwa kurudi na kuanza kutoa huduma za usafiri nchini Tanzania. Aidha, ameipongeza serikali kwa juhudi zake katika kukuza sekta ya usafiri wa kutumia teksi za mitandao. Bwana Imran ameeleza zaidi kuwa kipaumbele cha Uber ni kuwa na mfumo ambao utawasaidia madereva kutengeneza kipato cha kujikimu sambamba na kutoa usafiri wa uhakika na wa kutegemewa kwa Watanzania.
We would like to sincerely thank the government of President Hassan, the Ministries of Transport and Finance, and the regulator LATRA for their collaborative approach with the private sector to ensure that we can continue to bring about positive change to drivers, to riders, and to the country as a whole.
Naye kwa upande wake msimamizi wa biashara ya Uber hapa nchini Tanzania, Bi Monica Mzai, ameelezea kwa jinsi gani kampuni ya Uber ilivyojipanga kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma iliyo bora zaidi, huku wakizingatia usalama wa abiria pamoja na dereva.
Uber imejikita kwenye usalama sana. Kuna vipengele mbalimbali ambavyo vipo vya usalama, kwamba unaweza ukawa upo katika safari, si ndio? Ukawa umesimama kwa muda mrefu katika kituo ambacho hujakiweka. Uber itakuuliza mbona umesimama hapa, si ndio? Kuna kitu nataka tukusaidie, si ndio? Kuna option ya wewe kuweza kushare safari yako na watu wako wa karibu. Uko njiani, umetoka usiku, unaona kwamba hapa inaweza ikatokea chochote, basi subiri nimtaarifu rafiki yangu kwamba mimi nimerequest Uber na kuja na share naye safari, yeye anaweza kunifuatilia safari yangu, nimefika wapi. Kwa hiyo hivyo vyote hivyo ni vipengele vichache, lakini tumejikita sana kwenye usalama, na hicho ndio kitu ambacho kinatofautisha sana sisi na watu wengine. Sababu ya Uber kuondoka, moja kati ya sababu ni zile ambazo hata wakati tunaondoka tulizitaja kwamba zilikuwa ni kanuni ambazo hazikuwa rahisi kwetu na zilipelekea sisi hapa kushindwa kuendelea kufanya biashara Tanzania. Kanuni zilitolewa na LATRA na kidogo kwetu zilikuwa ni ngumu kufanya nazo kazi. Lakini pia tulikaa, tulijaribu kuongea na LATRA wakatuelewa. Tukaenda kutafuta, nasema naweza nikatumia lugha nzuri kwamba tukaenda kutafuta mwafaka ambao ni mzuri kwa sisi hapa kuendelea kutoa huduma zetu hapa Tanzania. Kizuri zaidi ni kwamba tumefikia sehemu nzuri, na kanuni za sasa hivi ni rafiki za sisi kuendelea kufanya biashara hapa Tanzania, na ndio maana tumechukua uamuzi huu wa kusema kwamba sasa tunarudi, ingawa bado mazungumzo yapo na yataendelea kuwepo kuhakikisha kwamba mazingira yanazidi kuwa mazuri, sio kwa makampuni peke yake, bali kwa madereva na wasafiri kwa ujumla.
Naye mmoja kati ya madereva wa Uber hapa jijini Dar es Salaam, Bwana Elikunda Materu, ameeleza kwa jinsi gani ujio mpya wa Uber utakavyowanufaisha.
Tulisikitika sana mwezi Aprili ambapo huduma ya Uber ilivyositishwa, lakini furaha yetu kwa sasa hivi ni kuona kwamba huduma hii imerudi na kwamba wateja ambao tulikuwa tunawakosa kutokana na huduma ya Uber sasa watarejea. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba vijana wengi wameingia katika fursa ya usafirishaji, lakini sasa licha ya kuwepo na malalamiko, lakini kwa mujibu wa maelezo ambayo tumepewa, tumeelezwa kwamba malalamiko hayo yametafutiwa ufumbuzi na tayari yametatuliwa. Maana yake ni manufaika mkubwa zaidi kwa madereva kuweza kupata fursa hizi, lakini sio tu kwa watu ambao wanafanya full time, kwa sababu katika kazi hii ya udereva wa taxi mtandaoni unaweza ukafanya muda wa full time, lakini pia unaweza kufanya part time. Part time ikiwa na maana kwamba ukishatoka kazini katika majukumu yako unaweza ukafanya huduma hii ya usafiri. Kwa maana ujio wa Uber sasa kwa wakati mwingine unaweza kuongeza hii fursa. Kwa mimi nimenufaika Kuweza kutengeneza kipato, lakini pia kutengeneza kipato kwa watu wengine, kwa maana kwamba nimeingiza magari, nimeingiza bodaboda ambao nao wananufaika kupitia huduma hii ya usafiri wa mtandaoni.